Karibu Tuzo Online.
Bure. Naona mmekuja mmefurahi, mmeliona pira zuri sana na mkulitegemea.
Bwana, dakika 90 zimetamatika, tunaona hamsa ya wekundu wa Msimbazi Simba wanamfunga Ihefu. Tuambie zilikuwa ni za namna gani, kwa sababu nilikuwa nikikushuhudia juu pale.
Unajua siku zote mtoto mdogo halali na hela. Siku zote. Unajua na ngoma ikilia sana mwishowe inapasuka. Yale maneno ya kusema bado Simba, sisi sasa tunawaangalia hawa wanasema bado Simba. Simba hii inayoshiriki klabu bingwa, walioshindwa watu wakabaki Simba. Simba hii ambayo imefungwa mechi mbili mfululizo kwenye makundi alafu ikageuza tukapata ile nani ya Mlungu Shibidu, ndo Simba hii wakunai kau ya pasi wa pasi kaenda kunai. Mungu anageuka wa juu kuja chini na wa chini kwenda juu. Si mliona kule kwenye makundi? Mwisho wa siku Simba yuko robo finali. Sasa Simba hii haitakiwi kubezwa. Alafu sasa wanaona nini baadhi ya machambuzi Kanyera Mumo ndo wanaifanya Simba ifunguke. Umeona? Wewe unaangalia utajiuliza huyu Baleke alikuwa wapi? Lakini mimi nilikuambieni tokea awali. Huyu mtu sio naniu, sio mtu wa mchezo. Jane Otosa Haaland mweusi Baleke. Huyu alizaliwa siku tatu mvua inanyesha mfululizo, siku anayozaliwa yeye. Ina maana hii ni karima kutoka kwa Mungu. Neema hii kwa Mungu. Kwa hiyo lazima na yeye akikamata watu kama hawa anapiga. Haijawahi kutokea hata kwenye michuano tu ya kawaida. Hata sidhani kama ile Yanga na Zalani Mayele alipiga kwenye dakika 45 za kwanza aliondoka na mpira. Yaani umepata matokeo alafu dakika zile zile 45 za kwanza yule unayomtegemea score, alafu yeye ndo goli zote kashinda yeye. Usifanye mchezo, huiko ni kipaji cha hali ya juu na uwezo mkubwa. Kwa hiyo wale wote wanaobeza Simba sijui haifungi magoli. Sasa unajua sisi ukitubeza ndo tunapokea maoni yenu alafu tunaifanyia kazi. Kwa hiyo Baleke amekuja kufanyia kazi hapa. Lakini Chama alikuwa anafanya vitu vimoja vikubwa sana. Umeona? Alikuwa leo kavifanya vitu viwili. Mtu kaja kamzunguka kampiga chenga nani, alafu akamwambia tusijuane. Mtu kavaba, Chama anaondoka. Kwa hiyo kila mchezaji kipindi cha kwanza tuliamua hii mechi iishe kipindi cha kwanza. Hiki shaisha, kipindi cha pili tunakuja kurelax. Hakuna aliyotegemea kama huyu kipindi cha kwanza atakoga 4. Lakini tukaja mara mwisho na Sako akasema sikubali. Mimi nataka nitambae leo nishangilie. Hajashangilia siku nyingi kwa kutambaa. Basi akafanya jitihada yake, akapata nafasi, kaua.
Bwana MZARAMO, safari haikuanzia hapo, ilianzia kwa Horoya, tukamwona Jean Baleke, lakini pia tukarudi tena tukamwona dhidi ya Raja Casablanca wakiwa ugenini, tukamshuhudia tena Jean Baleke. Leo hii tena tunamshuhudia tena kwa mara ya tatu Jean Baleke. Tutarajie tena tarehe 16 tutamuona Jean Baleke.
Habari wanazo. Hiyo ndo koki ikishafunguka tu lazima uyaoge. Kwa hiyo koki ikishafunguka lazima uyaoge. Kwa hiyo hii salamu kubwa na ndugu yangu mmoja Francis Big Boss yupo Canada huko leo, hii furaha yake haielezeki. Maana ndo mchezaji wake, yeye anaamini katika Simba pale yule striker Baleke atafanya makubwa makubwa makubwa. Kwa hiyo Francis Big Boss leo yupo Canada saizi nakwambia furaha yake haielezeki kwa sababu ndio mchezaji wake anayeona kwamba Simba ataipa, na ukweli Baleke kaje. Kwa hiyo Baleke anatoa salamu kwa atakayekuja. Kwanza tutammaliza huyu, tukishamaliza huyu tutamfuata huyu mwingine. Huyu mwingine tutakayomfuata sasa, unajua akiingia kwenye mtego wetu si hatujazoea kumfunga mbili, umfunge moja, hapana. Yaani huyu anatakiwa apigwe nyingi ili tumuonyeshe kwamba Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo akiingia kwenye mtego tu, kwenye mtego akaingia haja nani, akifunguka basi atakoga za kutosha. Na timu yoyote unayocheza na Simba ukifunguka basi utakoga za kutosha. Muulize Oloya. Oloya alivyokuja alizuia zuia, baada ya kumfunga lile moja akafunguka. Kilichomkuta kile umeona. Kwa hiyo hii ndio Simba. Walokuwa wanaibeza Simba haina chochote. Hii ndio Simba. Simba yetu tunayojua sisi. Kila mchezaji unayomuona anafanya kitu chake. Si unamuona yule Chama anapocheza na Saido. Kuna baadhi ya wachambuzi wa Kanyera Mumo walikuwa wanakwambia kabisa, bwana huyu Chama na Saido hawatakiwi kuanza pamoja kwa sababu wote wana type ya uchezaji mmoja. Nyie wachambuzi wa wapi? Chama na Saido wanakuwa kama kichwa cha treni na tela lake. Wanavutana. Chama anapokuwa na mpira anamwangalia Saido yuko wapi, anampa mali, anapumzika. Alafu yeye anaiomba tena anachukua. Wakati huo na yeye Saido anakuwa anamvizia. Ndio maana unaona ule mfumo wa Saido na Chama, unaona Chama akiwa na mpira akiona Nikaupumzishe wapi? Sehemu sahihi na salama, anaupumzisha kwa Saido. Saido akipata nafasi anapiga pasi ya mwisho, lakini hajapata nafasi anaupokea tena Chama. Kwa hiyo wale wachambuzi waliokuwa wanasema hawa wana type moja wasituzoee Kanyera mumo, wakae pembeni, watu wache na Simba yetu, kocha anajua anachokifanya. Kwa hiyo hii ndio Simba bla.
Wala wanaomfananisha sasa Jean Baleke na Fiston Kalala Mayele unawaambiaje?
Ndo anakuja. Unajua hao wamemzoea yule Fiston Kalala Mayele yule. Mayele sasa hivi unamuona yuko dhoofu la hali. Yuko dhoofu la hali kabisa. Wewe ukiangalia lini kafanya vitu vikubwa hakuna. Lakini huyu mwamba anaondoka na hat-trick mfululizo. Anaondoka. Unajua kaenda kuwafunga wale Raja. Raja nyumbani kwake pale kwenye kimataifa wa mwisho kumfunga alikuwa Al Hilal, ndo alipata goli pale. Umeona? Lakini Simba umekwenda Baleke kaua la kwanza, Leva kati ya mfukoni. Baleke akasema usinitanie bwana, mimi nimezoea kukutogoeni. Akapata nafasi nyingine akaua lingine, basi kaandika kitabu chake pale pale. Pale unaandika kitabu. Ndio maana tunasema sasa hivi wana Simba, unaoona huu umati wote wa wana Simba wanakaa, hamna mtu anayotetemeka kwamba tumepangiwa Wydad. Kule tuliopo sisi, walokuwa kule wote ni mabingwa. Hakuna hata mmoja sio bingwa. Utakayopangia wote wanawiana. Na sisi tunachotaka, kwa kuwa tunacheza Super League, tunataka mkubwa mwenzetu. Sio kama wao wanapata timu alafu wanashangilia. Yaani wanataka mpapai. Sasa hiyo kimataifa gani? Yaani ukakae unachagua. Yaani kwenye yale mashindano ukipata mkubwa ndio furahi, ili ujione ukimtoa yule mkubwa uandike rekodi kwamba na mimi bingwa. Kwa hiyo wana Simba wote unaowaona umati unasubiria siku ya kwa Mkapa kuja kumuumiza Wydad. Na Wydad sisi tunamalizana hapa. Kule tunaenda kusakafia tu. Lakini Wydad anatakiwa afya hapa. Anakufa vipi? Nguvu ya mashabiki wa wana Simba, dua zao, kila kitu ndo kitakachomfanya wale. Lakini sifa kuu, hakuna mwana Simba kubaki nyumbani. Siku hiyo lazima kila mwana Simba aje uwanjani kuhakikisha. Tunatakiwa kuwashangaza kwamba Tanzania mpira unapendwa vipi. Watakapokuwa wanaangalia jukwani, taa zinamulika na umati umejaa, basi wao wenyewe itakuwa ile ngoma inagonga chupi nje ndani.
Bwana, wanazungumza anayemtoa bingwa siku zote ndio bingwa. Tunamshuhudia RS Berkane kombe wa shirikisho alitolewa dhidi ya US Monastir, na tunamwona US Monastir ameingia moja kwa moja katika hatua ya robo finali katika michuano hiyo. Lakini Simba mwenyewe anaenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca. Pengine Simba akimtoa Wydad, tutarajie Simba kuwa bingwa michuano hii?
Sisi kule chini kwenye shirikisho sisi hatupo. Mashindano yale ya naniu sisi kule hatupo kule. Sisi tunataka huku club bingwa huku. Huku ndio kwenyewe. Lakini yale mashindano ya ndondoopeka tuachie wenyewe wenye ndondoopeka yao. Yale mashindano ya ndondoopeka sijui Monasti, sijui nani, yote mipapai huko. Si unaona hamna hata Kaizer Chiefs pale, unamuona hayupo Orlando. Kwa hiyo pale waliobana kule upande wa mipapai. Ukija huku sasa unaiona katika ile wa mabingwa wale wa juu wanne, hakuna hata mmoja mwenye uafadhali. Na sisi nafasi tuloipata hiyo ndo pa kwenda kuifanyia kazi. Ndo maana leo unaambiwa Simba kwenye kiwango yuko nafasi ya 9, basi unatakiwa kusema hey, kweli huyu wa 9, kwa sababu anayoyafanya yanakizi ni vile. Lakini ukiangalia wenzetu wameimprove sasa hivi, walikuwa huko kwenye 70 na ngapi, ndo wameshuka wako 28. Sasa ukija nafasi ya 9, timu yenye nafasi ya 9 inayocheza club bingwa, alafu unakuja nafasi ya 28 inayocheza huku ndondoopeka, basi ni mbingu na ardhi. Ina maana hili na yeye ajitahidi, tunamuombea dua ajitahidi sana sana acheze huku, ndo atapata ile nafasi labda ya 9 kwenye hatua hiyo ya robo finali.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.